Jamani, ndugu zangu wapenzi Karasha, nataka niwaambie swala la sakramenti ya ndoa. Kuna mambo mengi sana yanaharibu sakramenti za ndoa. Nishasema huku nyuma, lakini leo nataka tu niwaambie nyinyi mnanisikiliza, kimsingi Wakatoliki tunafanya adhimisho la sakramenti ya tendo la ndoa. Sasa katika ndoa, tendo la ndoa, watu wanafikiri hakuna maadili. Adhimisho la sakramenti ya ndoa huwa linakuwa na maadili yake. Kwa hiyo maadili ya kwanza yako mengi sana. Hii kwa uchache nitasema hili lifuatalo, ambalo ni kubwa kidogo, watu walijua. Adhimisho la sakramenti ya tendo la ndoa lisifanywe au lisitendwe wakati mmelewa. Aidha mwanaume au mwanamke asinywe pombe. Kitendo cha kunywa pombe maana yake mnaharibu utaratibu au mnakwenda kinyume na maadili ya sakramenti ya adhimisho la tendo la ndoa. Matokeo yake sasa, mnapofanya kazi ya uumbaji, hamuumbi kwa kumshirikisha Mungu, mnaumba kwa kumshirikisha Shetani. Ndio maana sasa leo hii kizazi kingi sana tunasema kwamba watoto wa siku hizi hawana adabu, watoto wa siku hizi hawasikilizi, watoto wa siku hizi mitandao. Swali wanandoa, mjiulize, wakati mnafanya uumbaji wenu mlikuwa katika hali gani? Kumbe tendo la ndoa linapunga pepo, ni ibada takatifu, ni sala maalum ambayo wanandoa wanapaswa kuifanya kwa uchaji na utakatifu. Ndio maana kitabu cha Tobit sura ya 8 aya ya 4 mpaka aya ya 10, Sara alikuwa na pepo, lakini kwa ibada ya tendo la ndoa pepo aliondoka. Katika waraka wa Baba Mtakatifu Francisco, Furaha ya Upendo, hii hapa, Furaha ya Upendo namba 154, anasema hivi: tendo la ndoa lifanyike pande zote mbili ziwe limeridhia. Kama upande mmoja hujaridhia, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni ukatili. Sasa mwanaume unafika nyumbani umelewa, mkeo anachukia ile harufu. Unaona tendo la ndoa, maana yake mkeo anatenda tendo la ndoa bila ridhaa yake, halifurahii. Kwa inakuwa si sala nzuri. Au wote wawili mmelewa, tendo la ndoa lile mnalitenda bila ibada wala uchaji wala maadili mema. Kwa mimi ni washauri wanandoa, Wanakarachi, ndugu zangu wapenzi, kufanya tendo la ndoa, kuepuka na dhambi hii ya kulifanya huko tumekunywa pombe. Ulevi katika sakramenti ya ndoa, tendo la ndoa haufai. Kwa hiyo tuache kuanzia leo. Baada ya semina hii niwaombe, baada ya semina hii niwaombe kila mmoja aende nyumbani, ni namna gani katika maisha yake yote ameweza kwenda kinyume na adhimisho la sakramenti ya tendo la ndoa. Tuliheshimu. Barua ya Waebrania sura ya 13 aya 4 inasema hivi: ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Yaani maanake ni nini? Katika sakramenti ya tendo la ndoa, kama nimesema huko mwanzoni kwamba liheshimiwe kwa sababu pale mnafanya kazi ya uumbaji. Ndio maana Mungu amesema mpate matunda yanayempendeza yeye. Kwenye tendo la ndoa katika uumbaji pale panatoka mapadre, panatoka watawa, panatoka watu wa ndoa, maraisi, wabunge na jamii iliyo bora. Kwa hiyo msipolitenda tendo la ndoa kwa uchaji na utakatifu, mnatoa jamii Isiyokuwa na maadili, jamii isiyokuwa na mwelekeo. Kwa wanandoa, tambueni kwamba mna jukumu kubwa sana na muhimu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.